Na huku Wakenya wengi wakilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotekeleza miradi iliyoahidi Wakenya, mradi wa kujenga nyumba za bei nafuu unaendelea usiku na mchana katika kaunti ya Uasin Gishu. Tayari nyumba za Kidiwa mjini Eldoret zimekamilika huku mamia ya vijana wakipata ajira kila siku. Hata hivyo, sio Wakenya wengi ambao wamejitokeza kujisajili kununua nyumba hizo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Eneo la Kidiwa jijini Eldoret. Nyumba za bei nafuu hapa zimekamilika kwa 90% na waliojisajili wanaweza kuanza kuishi kwenye nyumba hizo wakati wowote kuanzia sasa.
In Uasin Gishu County, where the affordable housing are being put up, they were launched by the president on the 9th of January 2024. And today we can see that all the units, the structures are complete, as you can see. And the reason why I came here today is because there's been so much negativity and toxic energy and stories out there in the social media saying the government is doing nothing.
Hiyo maneno ya kusema ati kwamba manyumba haziko asijengwi ni porojo. Ili kitu ya maana ni kwamba mtu ukuje ujionee.
Mradi huo ambao wengi wanasema umevunja rekodi kukamilika kwa muda mfupi umewaajiri mamia ya vijana.
Nimeanza kuanzia last year February mpaka sai. Imenisaidia sana. I was on a job hunting for so long. I did civil engineering. Venye nilikuja hapa, I had to take any job. Nikaanza kama mtu wa mkono, and my boss, Engineer Eric, he saw my potential, akani upgrade as a supervisor.
And I appreciate hii mradi ya serikali. For now nimefanya more than a year and I really appreciate kazi ambaye inafanywa na ambaye rais alitupea. Halafu pia majensi wenye maybe walikuwa wanaleta shida, issue yao ni maybe wale wajajua kazi inaendelea. Unajua sisi tukiona ndio tunaamini.
That there is hundreds and hundreds of people who are employed on this site. I'm happy to see that there's a lot of women. Today here, people will be able to live here and be able to have a decent clean house with bathroom facilities, with water, with electricity, and a school nearby, and a dispensary nearby.
Susi Simiyu, mama anayeishi na ulemavu, ni mmoja wa wale walioajiriwa hapa.
Mimi ni mpishi, napikia masupervisor hapa. Na tangu niingie hapa, hii kazi imenisaidia. Hii kazi imenitoa kwa mlango. Hii kazi imenisomesha watoto wangu.
Ukianzia kwa all the units, sisi kama watu wa jua kali tumefaidika kwa sababu kazi yote ya chuma, ukianzia kazi ya milango, dirisha, vent, staircase, grills, hiyo ni kazi ya watu ya jua kali ambayo tumefanya.
Kilomita chache kutoka hapa, hii ndiyo mandhari inayokukaribisha mtaa huu wa Pioneer. Kazi hapa ni ya mchwa, kila mmoja akijizatiti kuona kuwa kazi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu zinajengwa na kukamilika kwa wakati.
In this project, this is a Pioneer Affordable Housing. We have 2,148 units to be constructed, plus 104 shops. An average of around 600 workers per week. Per day, sorry, not per week, per day. So in different sectors, there are steel fixers, there are masons, there are excavators, workers who run the machines.
Hili eneo tuna nyumba 15 zenye ghorofa 15 kwenda juu, na so far tumekuwa hapa miezi 6 na tuna nyumba iko ghorofa ya 6 ng'ambo ile na zingine ziko ghorofa ya 5.
Wasimamizi wa mradi huo wanasema wamesalia na muda mchache kukamilisha ujenzi huo.
If you want to register, you can visit any Huduma Center, sana sana in Eldoret, or you go to www.bomayangu.com.
I have also taken responsibility as Member of Parliament. I feel that I failed by not ensuring that people know more about this affordable housing, that we have allowed negative stories to go ahead of us. But today we are going to change that story. We are going to change that narrative. I will be in charge of ensuring that people know there's affordable housing. I will make sure that my people have registered.
Wanaosema husema mgala muue, lakini haki yake mpe. Licha ya Wakenya wengi kuishtumu serikali kwamba haifanyi yale ambayo waliahidi Wakenya, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu nyumba zinajengwa mchana na usiku. Hapa ni bidii ya mchwa. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Na baada ya taarifa hiyo ya Wanyama tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, tarejea hivi punde na taarifa zaidi.